Rukia, ubishi wako ndio unaokuponza. Hili jambo hatukuanza sisi, umeanza wazee wetu. Sisi tunataka kafara, utupe Rukia.
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale. Mchukueni Kibwana tu, Rukia hapana. Siwezi kumtoa Rukia.
Ubishi wako ndio utakuzidi kukuponza. Na ninakwambia hutaniona tena kuja kukubembeleza hapa. Kaa kutambua, siji tena kwako. Na utakalolifanya utajua kama kachumbari mboga au kibwagizo.
Usijali mamangu, utakuwa salama.
Sidhani
Mama, usiseme hivyo. Hivi unajua kama unanivunja moyo mwanao. Kuwa na imani. Mungu amtupi mja wake, tambua. Mi kila itwayo leo namuomba Mungu mamangu upone. Sawa?
mwanangu, sifikiri sana kama nitapona. Yaani
Mama, kwa nini una imani? Wewe unadhani Mungu ni akina nani? Mungu si wa kwetu wote. Kwa nini sasa usipone? Usinivunje moyo kiasi hiko mamangu.
Tulia, tulia. Ah. Vipi leo?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, fresh.
Fresh.
Au sio?
Eh.
Unaelekea wapi?
Anaelekea hivi dogo mtaani.
Ah, hapo.
Eh.
Basi baridi basi, au sio?
Haya, eh.
Pamoja bwana.
Haya.
Rukia shoga yangu, hali ya mamako sio ya kawaida kama unavyodhani.
Kweli unavyosema, lakini kinachonishangaza mimi, kila hospitali tunayoenda anapimwa ugonjwa uonekane. Kila tunakoenda ugonjwa uonekane. Ni heri angepimwa ugonjwa ukajulikana, tukajua nini cha kufanya.
Rukia, wewe ni mkubwa sasa, pambana.
Sawa. Acha mimi nimwahi mama, maana nimemwacha tu nje pale peke yake.
We Bisho. Mambo vipi Bisho?
Safi tusikie wewe.
Mi kama unavyoniona hapa, full mineso, full mitingo kama kawaida.
Kibwana. Hivi wewe ndugu yangu saizi umelewa, eh? Hali ya bi mkubwa nyumbani mwenyewe unaijua. Hivi wewe ujasiri wa kunywa pombe unaopata wapi? Kwa nini hautumii akili wewe rafiki yangu? Utakuwa lini wewe?
Kufinya kuhusu mimi kulewa, niache nilewe tu. Na kuhusu bi mkubwa, matatizo yake achana nayo, usilolijua litakusumbua. Na kuhusu bi mkubwa kuumwa kwake, achana nalo. Sawa, yale ni malipo ya dhambi zake. Tumeelewana hapo? Alafu siku nyingine usipende kunisimamisha alafu unaniuliza matatizo ya bi mkubwa. Achana nayo. Wewe vipi wewe, pumbavu nini? Acha kunisimamisha simamisha kwa habari kama hizo. Ukunipa hela ya pesa uniache, mara uswiti mara ubebi uniache. Tulia. Tulia.
Nimesema mwacheni mwanangu nichukueni mimi. Kwa nini hamnielewi? Nimesema mwacheni mwanangu nichukueni mimi. Jamani. Nichukueni mimi, mwacheni mwanangu. Kwa nini hamnielewi? Mwacheni mwanangu. Nimesema mwacheni mwanangu nichukueni mimi jamani.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Sasa, asante za sasa.
Karibu dada. Salama. Mimi nikusaidie nini?
Oh, mimi naitwa Nurati. Nimetokea wizarani, nimekuja kuandikisha hapa kwenye kaya mnaishi watu wangapi? Baba mwenye nyumba nimemkuta?
Mwenye nyumba ndo mimi dada. Hakuna mtu mwingine.
Oh. Ni wewe? Nyumba hii nzima yote unaishi peke yako kweli?
Dadangu, kwani kubwa sana hii nyumba? Mbona ndogo tu, naishi mwenyewe.
Kweli?
Eh.
Oh. Ah, mbona naona hapa shati. Ya nani hii shati?
Ili t-shirt?
Mm.
Ah, ili la kwangu waga navaa nikienda kulima shamba.
Oh. Okay. Basi nimekuja kuandikisha hapa. Tunatoa msaada, msaada wenyewe ni 300,000 na chandarua na sabuni. Je, humu ndani mnaishi watu wangapi? Andika.
Dadangu, mimi humu ndani naishi peke yangu kama unavyoniona hapa.
Mm.
Hamna mtu mwingine.
Okay, basi naomba nitajie majina yako ili niweze kupeleka orodha ili msaada huo uweze Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tunda Shabani.
Tunda Shabani. Miaka?
Na miaka 42.
Naomba namba yako ya simu.
07
07
12 29 78.
Oh, okay. Okay, sawa, nashukuru kwa ushirikiano. Mimi naenda. Majaliwa.
Dada, karibu tena.
Kaka,
Unasemaje?
hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unajua kabisa mama anaumwa, hata kumjulia hali unashindwa kweli? Isitoshe ni mamako mzazi.
Yaani mimi nikanajua wataka kuniambia sijui jambo gani. Kumbe ujinga wako huo wa kila siku. Alafu na kuhusu mama, matatizo yako ukijua wewe inatosha, sio lazima kila mtu ajue. Wewe vipi?
Sawa, ila kaa ukijua yule ni mamako mzazi na hakuna mama mwingine chini ya jua zaidi yake.
Achana na mimi bwana.
Lakini mama, kwani usiwaeleze tu ukweli watoto wako kuhusiana na huo ugonjwa unaoumwa? Maana kila ukienda hospitali unapimwa ugonjwa huonekani. Mimi naona bora tu waeleze tu ukweli.
Naima, sio rahisi kama unavyofikiria. Kueleza watoto wangu ni sawa na kuongezea matatizo. Siwezi.
Mimi mbona marehemu mamangu aliniambia kila kitu. Naye waambie wanao, kisije kikakuta kama kilichomkuta marehemu mamangu. Waeleze tu.
Hapana, siwezi.
Lakini ficha uchi azai na mficha malazi kifo mumbua. Lakini sawa, mimi langu jicho.
Hivi kuna nini katika familia yetu? Mbona kila siku sisi tu na hakuna cha uafadhali? Mwenyezi Mungu, naomba nifungue macho, maana bado niko gizani. Mamangu mgonjwa, kakaangu naye mlevi mbwa. Alafu cha ajabu hafuatilii chochote kuhusu ugonjwa wa mama.
Unajua toka amefika rafiki yako hapa Mboni, naona sasa hivi hapa mambo hayaendi sawa. Naona kumeibuka wimbi la watu wa ajabu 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 kuja hapa. Unajua yule anaweza kama amenichoma yule.
Hapana mume wangu. Mimi mboni namjua, mimi ni rafiki yangu, yani tuko hivi. Yaani kama tumezaliwa tumbo moja. Leo iweje afanye hivyo? Ah, sidhani. Una wasiwasi tu wa bure mume wangu.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi ninachokwambia unatakiwa lazima ukiweke akilini. Sawa? Yaani mtu hutakiwi kumwamini kirahisi rahisi. Alafu mimi nilimopitia napajua. Umenielewa?
Wakati mwingine mimi nikwambie ukweli, naweza nikawa nimelala ndani na waona kabisa watu wafanyia ubaya wala wananifuata. Oh, kuna uwezekano mkubwa ikawa hili swala bado linanitafuta. Kuwa makini sana. Mimi nakwambia ukweli, usipende kumwamini mtu. Wewe mboni yule rafiki yako, hata kama angekuwa ndugu yako, mimi mwenyewe hapa, wewe mwenyewe kwa vile wewe tumeanza zamani. Lakini kama ndo tungekuwa tumekutana hivi karibuni, nisingekuelezea kilichonikuta mimi kwenye maisha yangu.
Mume wangu, huo ni wasiwasi wako tu mume wangu. Mboni hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwani mangapi mimi nimefanya na Mboni?
Wewe sema sidhani, lakini mimi nimekwambia. Na light nikija kugundua, nakwambia nikija kugundua kama yeye anafanya hivyo, atanirudisha nilikotoka.
Mume wangu umebadilika hivyo siku hizi.
Yaani leo hata nivuruga mimi nankata masikio wote wewe nikikutana naye uswahilini. Wewe bi mkubwa. Bi mkubwa. Wewe bi mkubwa. Bi mkubwa. Ah. Yaani mimi naita muda wote kumbe mmetulia, si ndio? Yaani siku hizi tunadharauliana, au sio? Sasa leo mtanijua mimi nani, pumbavu zenu nyinyi. Yaani mmekaa tu kimya, ninaita kelele tangu huko. Hamunioni? Eh? Nauliza nyinyi hamunioni mimi? Eh? Alafu bi mkubwa mimi nakushangaa kweli wewe. Uchawi utakusaidia nini? Eh? Alafu isitoshe unamfundisha na huyu kikaragosi huyu. Yaani mimi mkubwa unajua nakushangaa na kuhusu swala kunitoa mimi kafara umeshindwa. Tena kaambie na wenzio, tumeana hapa kwangu umenoa. Pumbavu nyinyi wekundu. Mwangalie kwanza sura ilivyokauka kama maji ya maboga. Pumbavu mweusi nyinyi, unanichanganya. Tena nitakupiga makofi ya kila rangi wewe bi mkubwa. Mwangalie sura yake ile mbaya. Tena usiniangalie mimi.
Hivi kaka, maneno gani unazungumza? Hivi mtu unamwona kabisa katika hali hii unazungumza maneno mazito kama hayo kweli kabisa?
We nitakupelekea moto, eti nitakupelekea moto. Nani kakufundisha maneno haya? Mimi ninaposimama strong, sitaki uongee upumbavu wako hapa wewe. Pumbavu mweusi wewe. Hebu nisokezeni. Mnanichanganya tu, hamna jipya. Tena naingia ndani mafu sitaki, tumeelewana? Pumbavu tena. Alafu tena mimi wenzio wananijua, muulize Kiruza Fanani, ananijua mimi nani? Mimi hapa. Pumbavu aliweka batuko nikampiga chale. Pumbavu zenu nyinyi mnanitia ujinga ujinga. Eti wewe mimi unifanyie mambo ya kitu. Ona mmenitegesha mlango eh? Mtajini mwaka huu, yaani mtajini. Fanya kitu.
Kinyama kidogo dogo.
Hatutaki, tunataka kikubwa kubwa.
Kinyama kidogo dogo.
Hatutaki, tunataka kikubwa kubwa.
Kinyama kidogo dogo.
Hatutaki kikubwa kubwa.
Kinyama kidogo dogo.
Hatutaki, tunataka kikubwa kubwa.
Kinyama kidogo dogo.
Hatutaki, tunataka kikubwa kubwa.
Washirika.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Hiki ni kikao maalum. Nimekitisha leo. Leo ni siku yetu ya Mama Rukia. Mama Rukia inabidi atupe kinyama leo, na kinyama tunachotaka sisi ni Rukia.
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu. Pamoja na washirika wenzangu, mimi niko tayari mwanangu bwana, lakini sio Rukia.
Sisi huwezi kutupangia. Huwezi kutupangia, tunamtaka Rukia, hatumtaki Kibwana.
Ndiyo mkuu.
Niko tayari kumtoa mwanangu Rukia, labda mniue mimi.
Ha!
Hujakoma. Mateso yote unayopata hujakoma. Sasa sisi tutafanya kweli. Tutakuchukua wewe na tutamchukua Rukia vile vile.
Kiukweli naumia sana juu ya hali iliyokuwa nayo. Na isitoshe, nashindwa kuelewa kipi kinaendelea juu ya ugonjwa wako.
Sasa mwanangu, wala usiwe na wasiwasi na mimi, kwani kuugua ni moja ya ibada. Niko siku tu Mungu atanisaidia nitapona, wala usijali.
Mama, nani alikwambia mtu akiumwa ni ibada? Basi watu wangekuwa naomba waumwe. Alafu ile siku usiku ulikuwa unaweseka ukisema usimchukue mwanangu nichukue mimi, ulikuwa unamaanisha nini?
Rukia nawe una dogo, kumbe ulinisikia. Siku ile nilikuwa ninaota tupo kilabuni mimi na wewe tunauza pombe, si ndo maaskari wakaja, ndio wakaanza kukamata. Nikamwambia mwacheni mwanangu nichukueni mimi. Ni hivyo tu.
Sidhani kama ni kweli. Mimi hapo nahisi kuna kitu unanificha.
Hapana, ni hivyo tu mwanangu, hamna kingine.
Haya.
Aha. Mzee Jongo. Habari yako?
Unakumbuka ile jambo nilokueleza?
Tena mzee wangu nalikumbuka sana. Tena nashukuru kwa kuniambia mapema. Yaani kwa sasa hivi naishi nao kwa tahadhari sana. Alafu hata chakula chao wakipika mimi sili. Na nina mpango wa kuhama pale nyumbani niende nikaishi mbali peke yangu.
Safi sana. Yule mamako mchawi. Ule ugonjwa anaumwa ni ugonjwa wa kichawi. Amechelewa kukutoa kafara wewe. Hivi kibwana, dume la mbegu kama wewe, mwanaume shababi, kweli akufanya msukule?
Na
Usikubali, pambana kijana.
yaani mzee wangu nitapambana mpaka mwisho. Na mimi nahisi watakuwa wameshindwa. Kwa sababu sasa hivi nikitoka nikirudi nakuwa niko bwi. Napiga tungi mpaka basi.
Safi sana kijana, jitahidi we, changamka, hii dunia mwanangu.
Sawa mzee wangu. Sawa.
Asante kwa hili.
Haya mzee wangu.
Malkia, vipi hali yako? Malkia, ubishi wako ndio unakuponza. Hili jambo hatukuanza sisi, umeanza wazee wetu. Sisi tunataka kafara utupe Rukia.
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale. Mchukueni Kibwana tu, Rukia hapana. Siwezi kumtoa Rukia.
Ubishi wako ndio utakozidi kukuponza. Na ninakwambia hutaniona tena kuja kukubembeleza hapa. Kaa kutambua. Siji tena kwako. Na utakalolifanya utajua kama kachumbari mboga au kibwagizo.
Zile mada tulizoongea jana usiku, unasema unazo gani?
Mke wangu, kumbuka kwamba hiyo ni lazima.
Lakini mume wangu, mimi naona kama haya mambo hayana faida yoyote. Kwa nini usiachane nayo tu?
Mimi nilimtoa mwanangu, hata yeye pia anatakiwa amtoe mwanaye.
Lakini mume wangu, mimi unajipa tu shida kila siku na haya mambo. Achana nayo tu jamani. Wewe kila siku yaani.
Kumbuka kwamba chama chetu kuingia ni rahisi, ila kutoka ni vigumu.
Lakini mume wangu, mimi naona kuna faida yoyote unayopata. Hakuna faida yoyote unayopata.
Pote pote wewe kuhusu. Tuachie na chama chetu. Rukia lazima tumtoe.
Lakini mume wangu, mimi naona kama unajichosha tu. Kwa nini usiachane nazo tu hizi mada ukaachana nazo tu?
Wewe kuhusu? Pumbavu. Kaa kimya. Hebu niache. Toka. Pumbavu wewe. Toka.
Unapata faida gani unapokuwa mchawi? Mbona sioni faida ya huo uchawi? Hali yetu sisi ngumu. Na kama uchawi ungekuwa na faida, basi mama yangu ungekuwa tajiri.
Kibwana mwanangu, hata salamu asubuhi asubuhi tu unaniamkia na maneno.
Mama, salamu anazo kusalimia wachawi hazikutoshi? Alafu nikwambie kitu sasa. Utamburuza wewe Rukia na sio mimi. Yaani mama yangu, mchana unajifanya unaumwa, unawapa shida watu tu. Lakini usiku wewe ni gwiji wa wachawi, unacheketua.
Kibwana, Hivi mimi nimekosea nini? Mbona unanipa maneno makali namna hii?
Unachonikosea mimi, acha uchawi.
Okay, shoga yangu. Kuna jambo nataka tulizungumze.
Jambo gani tena?
Ni kuhusu mama yako.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Rukia, usiogope. Unajua marehemu mama yangu na mama yako walikuwa ni marafiki wakubwa sana tangu walipokuwa wadogo. Kwa hiyo mimi najua mambo mengi sana kuhusu mama yako. Na hata ugonjwa unauma mama yako, usizanie ni bahati mbaya tu au ni mipango ya Mungu. Kuna vitu nyeti ambavyo vinasababisha.
Mbona niache njia panda? Isitoshe mimi sitambui chochote kuhusu mama yangu. Basi kama kuna kitu chochote unachotambua kuhusu mama yangu, naomba niambie.
Mimi najua hata kama nikikueleza hautoamini maneno yangu. Isipokuwa ni vyema anapaswa angeongea yeye mwenyewe. Sio siri, nazidi kuchanganyikiwa. Pole, ndio ukubwa.
Sasa ikitokea hakusema na ikaja akafariki dunia.
Atuombee mabaya. Endapo itatokea hatawepo duniani, mimi nitakueleza hilo jambo. Lakini kwa kipindi hiki ambacho yeye mwenyewe yupo, inapaswa akueleze.
Sawa.
Mama!
Mama,
Mama!
mama,
Mama!
mama, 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 Naima mamangu.
Mama! We mama! Mama! Uje, hebu.
Mama, mama,
Wewe. Mama, mama.
mamangu, mamangu, mama, mama,
Mama, mama.
Namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera, namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera, namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera. Namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera, namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera, namureba we banduka baba mujembera, banduka baba mujembera. Nisikilizeni. Pindi atapokuja jini wangu, naomba msikilize na mjibu ipasavyo. Sawa? Naomba nishike sikio. Hapana, hapana, hapana jamani. Nimekuja kutoka kwa visiwa vya Pemba na Zanzibar. Nimekuja kuwasaidieni.
Mganga. Mganga.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mimi mzima.
Babako yupo?
Baba hayupo.
Ameenda wapi?
Ametoka tangia asubuhi.
Anarudi saa ngapi?
Sijajua.
Sikiza nikwambie kitu mdogo wangu. Akisharudi mwambie nimekutana na Dabashla. Amesema fanya juu chini. Afanye nini?
Juu chini.
Tukutane leo. Kuna jambo zito limetokea.
Kuna nini dada?
Usitaki kujua kuna jambo gani. Mwambie tu baba. Ataelewa sana mdogo wangu.
Sawa dada.
Usisahau.
Wapendwa wangu, najua mnaumizwa sana na mateso mnayopata. Lakini leo naona niwaweke bayana. Hii ni adhabu. Na hii ni adhabu ya kichawi. Wanangu, nitakayowaambia najua hamwezi kuamini, lakini mimi ni mchawi.
Mnaona? Mimi niliwaambia, anaona leo lishabumbuluka, anaamua kufunguka. Kiko wapi sasa?
Kibwa. Kwa unapenda kulopoka lopoka wewe? Hebu kuwa na busara basi hata kidogo. Mama anaelezea, wewe unaingilia unakatizia katizia ili iwe nini sasa? Tumia akili. Ah. Ehe, mama endelea.
Katika maisha yangu mimi sikutegemea kabisa kama nitakuja kuwa mchawi, lakini mimi nilirithishwa na mama yangu toka nikiwa mdogo, na nimeifanya kazi hii bila mwenyewe kujitambua kwa kweli, mpaka nakuja kugundua kama mimi ni mchawi. Nimejitahidi kujitoa lakini nikashindikana. Mpaka sasa hivi nimekuwa mchawi mkubwa sana. Nimekula nyama za watu nyingi, na hiyo adhabu yote inanikuta, nitakuwa nimtoe mwanangu Rukia. Nitakuwa nimtoe Rukia Kikoa. Kwa nimekataa, ndio nimepewa adhabu hii, nateseka mpaka leo. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe.
Mama, kwanza mimi naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Na laiti ningejua nisingefanya vile. Mama, unisamehe sana. Niko chini ya miguu yako. Nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka kurudisha hali yako kuwa sawa. Nisamehe sana mama yangu.
Vijana wangu, leo nimewaiteni mchana kweupe tujadili mwenendo wa Mama Rukia.
Ndio mkubwa.
Hawezi kutuharibia si mambo mengi sana, kwa sababu nimembembeleza vya kutosha.
Na yeye anaelewa kawaida yetu ilivyo, lakini anavunja maadili yetu
Mkuu, mimi hilo swala nilikuwa nishalifahamu kitambo sana. Mimi mkuu, leo inaniuma. Haiwezekani mimi nimtoe mamangu mzazi, iweje yeye ashindwe kumtoa mtoto wake? Inaonyesha dhahiri yule sio mwenzetu, yule ni msaliti.
kweli.
Hata mie kila siku nagombana na mke wangu kwa swala moja tu. Mkuu, fahamu fika mimi nilikuwa na mtoto mmoja, lakini niliweza kumtoa mtoto wangu bila wasiwasi wowote. Iweje yeye ashindwe kumtoa mwanaye?
Sawa sawa, hata mimi pia nimeshindwa kumuelewa kabisa kabisa. Kwa hiyo vijana, msio na wasiwasi. Leo kutakuwa na kikao, mimi nitatoa maamuzi ya mwisho. Mama Rukia hawezi kusaliti, hawezi kutuharibia taratibu, tukamwachia tu. Kwani yeye nani?
Unajua alichotusimulia mama kinanichanganya sana. Na laiti ningejua nisingemfanyia mama yale yote niliyofanya.
Najua, lakini kaa ukijua hakuna lenye mwanzo ambalo likakosa mwisho. Yataisha tu hayo.
Laiti ningejua tangu mwanzo ili swala nisingelifumbia macho. Ningepambana kadri ya uwezo wangu mpaka familia yangu inyoke kwenye mstari.
Yalopita si ndwele ndugu yangu, tugange yajayo. Kwa sasa tutafute jinsi gani ya kutatua hili tatizo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Haya, sawa.
Cheketu maepe mwana akilia mlete, cheketu cheketu maepe mwana akilia mlete. Leo tumekutana katika kikao chetu. Kikao chetu leo kinamhusu mama. Huyu mama ametoa siri yetu ya chama kama ilivyo kawaida yetu. Leo tunakula nyama, tunakufukuza katika chama na tunakula nyama wewe na mtoto wako.
Ndiye mkuu. Nyama, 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 nyama.
Ujue Hija, kitu alichokifanya Malukia jana sijakipenda hata kidogo.
Hata mimi pia sijakipenda. Mbona vitu vidogo vidogo tu? Halafu baada ya kumtoa mwanaye wa kike anataka kumtoa mwanaye wa kiume.
Hija, hujaelewa kitu chochote. Anataka kumtoa mwanao kiume kwa sababu cha kwanza mlevi, cha pili amsaidii kwa chochote kile. Sasa sikia nikwambie kitu. Kama mimi niliweza kumtoa mamangu mzazi, basi na yeye lazima amtoe mwanae Rukia. Asiletee upumbavu sisi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kama mkuu kaidhinisha hilo, mimi niko tayari. Halina shida hiyo.
Yaani mpaka nimenyanyua mguu wangu saizi asubuhi nimekuja kwako. Ujue nimekelekwa. Sasa sikia. Tutakutana usiku.
Sawa. Okay.
Bwana Kufinya, kwanza mimi naomba unisamehe sana kwa yote yaliyopita.
Mimi bwana, ndugu yangu, mimi nilishakusamehe toka mwanzo, kwa sababu nilikuwa najua fika ujui unalolifanya. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi una mpango gani juu ya kumnusuru mama yako?
Ndugu yangu, mimi nimefunga safari kutoka nyumbani mpaka nafika hapa kwa sababu ya hilo hilo. Kiukweli hali ya mama yangu imekuwa ni mbaya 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 sana. Sasa sijui unanisaidiaje hapa.
Kule kwenye kijiji cha pili yupo mtu fundi sana. Yaani anaweza sana hayo mambo. Anaitwa Bwana Bakari Kazembe. Mimi naamini kabisa juu ya tatizo hili litakwisha. Lakini naona labda tuvute muda, kesho tukipata nafasi tutaenda. Au wewe ulikuwa unasemaje kwa hiyo?
Kufinya, sio kesho. Yaani mimi niko tayari hata sasa hivi. Tutoke mguu mosi mguu pili mpaka huko kijiji cha pili. Kwa sababu mama yangu amepata matatizo makubwa sana na amenisimulia vitu vingi vilivyopita huko nyuma. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Kwa sasa hivi sio kweli, ila mimi nilikuwa na wazo moja.
Wazo gani?
Nilikuwa nataka kwanza tutoke hapa mpaka nikamuone mgonjwa. Alafu pia uongee na dada yako ili nijue ili jambo mtakuwa mpo nalo vipi. Lakini nikikuchukulia tu hivi hivi itakuwa maana tunaweza tukawa tunashona ukili huku huku nyuma tunaacha unaungua. Sasa nataka kuona ushirikiano wenu upoje.
Sawa sawa. Hilo halina tatizo.
Sisi hatuna muda.
Sawa.
Mke wangu, najua nimekuumiza katika hili. Nisamehe sana mke wangu. Na kuahidi kuanzia leo naachana kabisa na habari za uchawi. Na hii ni salamu tosha kwa wachawi wote wanaoshirikiana nao katika chama cha uchawi. Nisamehe mke wangu kwa hili.
Je, mume wangu, unajua nakupenda sana.
Nafahamu hilo mke wangu.
Wewe ndio unasababisha mimi niwe hivi. Mimi mtu wa kulia muda wote. Sina amani. Hata mtu wa kunipa faraja sina. Umetulea mwanangu Ija.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu, najua nimekukosea sana. Kuanzia leo naachana na habari za uchawi. Nisamehe kwa hilo.
Kama unaacha mume wangu itakuwa vizuri. Achana nao.
Sawa mke wangu.
Ukisikia ukubwa wa mdogo wangu ndo huu. Ukubwa mtu anaonekana mkubwa amekomaa kwenye matatizo. Sio ukubwa kwa sababu eti una miaka mingi, ha? Je, kwenye matatizo unakuwa na uvumilivu gani? Ndio ukubwa.
Sawa sawa. Na ndio maana mimi nikakufuata wewe ili mradi upate kunisaidia.
Haya jamani, ndugu zangu, hali ya mgonjwa nimeiona ni mbaya kwa kweli, na mgonjwa anahitaji sana msaada wetu sisi. Kakaako amenieleza kila kitu, nilivyokwenda kwa mtaalamu, kilichotokea akanieleza, na ndio hicho kimetokea, kimeonekana. Sasa basi akanigia maombi, lakini mimi nikamwambia hapana, mimi sitaki nikusikilize wewe, nataka kujua hili jambo mlikuwa mumelipanga au wewe umekurupuka tu kuja kwangu mimi. Nikamwambia mimi haiwezekani kutoa jambo lolote, msimamo wangu wote, mpaka nikaonane na dada yako, na ndio sababu ya sisi kuniona tumefika hapa bwana.
Kiukweli hamna tatizo kuhusu hilo. Mimi na ndugu yangu tushakaa tukaongea, na unaona hali ya mama kwa sasa ilivyo. Yaani kiukweli sijui hata jinsi gani tunalitatua hili tatizo.
Sawa, ila kwa kuwa mumekaa kifamilia na mumeazimia jambo moja, basi mimi nitakupelekeni hapo kijiji cha pili. Hapo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Uyeka. Pale kwa Mzee Uyeka kuna mtu pale fundi anaitwa Bakari Kazembe. Huyu bwana mimi nahakikisha kabisa tatizo letu linakwenda kuisha. Sijui mnanielewa?
Nakuelewa.
Tukaeni hapa leo, kesho asubuhi na mapema nitakuja hapa, tutamchukua mgonjwa tutaenda naye.
Basi sawa, hamna shida. Na mimi ngoja nimwandae mgonjwa ili hiyo kesho ikifika Naelekea tu.
Hilo halina shida. Na hata mimi mwenyewe hapa tena sio mkaaji. Acha tu niende na mimi nikapange pange mambo yangu, ili mradi nijiandae na safari ya kesho.
Sawa.
Haya, muguzeni salama jamani.
Haya, sawa.
Haya haya.
Haya, sawa ndugu yangu.
Haya bwana.
Haya, tukijaliwa.
Wasalimie nyumbani.
Inshallah inshallah.
Haya, hamna tabu.
Haya.
Sasa ndugu yangu, maana kuna kazi nilikuwa nafanya huko kidogo, ngoja nimalizie.
Sawa, mimi bado napumzika kidogo.
Haya.
Nakuita Subiani wenjo kwanza, nakuita Subiani wenjo kwanza, nakuita Makatani wenjo kwanza, nakuita Makatani wenjo kwanza. Chakula chako majini nako mamanga, chakula chako majini na njiwa manga. Aya we, nakuita Subiani wenjo kwanza, chakula chako majini na njiwa manga, chakula chako majini na njiwa manga. Aya we, nakuita Makatani wenjo kwanza, nakuita Subiani wenjo kwanza, chakula chako majini na njiwa manga. Nakuita Makatani wenjo kwanza, nakuita Subiani wenjo kwanza.
Tunda, una matatizo gani kwani? Leo siku ya pili sijakuona nyumbani. Nimesema nije nikuangalie, ndio hivyo nakuta una majonzi. Unaumwa?
Mboni shogangu, bora hata ningekuwa naumwa.
Ehe.
Mume wangu ana siku ya tatu leo sijamuona akirudi nyumbani. Sasa sijui watu wabaya washamchukua.
Siku ya tatu. Kwa nini kurupo tu su umeanza kukimbilia kwamba eti watu wabaya? Labda yupo tu kwenye shughuli zake.
Shughuli gani Mboni? Hali ya kuwa hatokagi hata nje.
Hamna sehemu yote ambaye kaenda labda.
Mboni, ni kipi ambacho wewe uelewi? Si mgeni hapa jamani. Anatoka ende wapi?
Sikiliza nikwambie. Sasa wewe usilie. Kwa sababu gani ujue? Wewe ndio kila siku mtu wa kwanza kunitia mimi moyo wakati mimi nikiwa nalia. Tena unanichekaga wewe unajilizaliza sijui nini sijui nini. Sasa acha kulia. Kwa sababu ukilia, yani mimi sasa ndo yani sasa zile akili zako ambazo unasemaga natumiaga, leo sasa ndo zinajirudia kwako na faida yake ndio hii. Acha kulia, nyamaza kimya, ngoja tuone na leo kama shemeji atakuwa hajarudi. Si unanielewa? Usilie Tunda.
Nampenda mume wangu Mboni.
Sawa unampenda lakini mimi sitaki ulie. Yaani mimi wewe ndio tegemezi langu. Yaani wewe ndio mtu ambaye unasimamaga kunikataza mimi kulia. Leo Tunda unafanya nini sasa?
Mboni, hata kama ingekuwa ni wewe usingeweza kukaa kimya. Nampenda mume wangu.
Hilo mimi nalijua Tunda. Na kweli hapa katikati toka shemeji aje. Yaani ulikuwa na flash gangu kuliko hata vile nilivyokuzoea. Usilie basi. Acha kulia. Hapo cha kufanya tusubiri leo tuangalie. Kesho tutajua sasa tunaanza kuendea wapi. Lakini sio unalia. Mimi sipendi Tunda unalia. Tunda, usifanye hivyo bwana.
Pengine wamemuua. Mimi nitajuaje Mboni nimekaa hapa nyumbani?
Usiseme hivyo Tunda, hawezi wakamuua.
Mimi nilifurahi nilijua mume wangu karudi Mboni.
Tunda usilie. Kwani aliwakoseaga nini? Kwa nini hawataki labda hata kumsamehe? Basi kama aliwakosea, tukimuona tu shemeji inabidi akawaombe msamaha. Acha kulia Tunda. Umesikia? Nyamaza basi. Tunda. Nyamaza, acha kulia bwana. Acha bwana. Nyamaza basi.
Nitanyamaza pale nitakapomwona mume wangu.
Yule shemeji yako hata hayupo. Maana bora hata angekuwepo ningeenda kumwambia yeye ndo mwanaume, nione kwamba anatusaidiaje. Basi nyamaza, ndo maana nasema leo nyamaza, usiku akirudi mume wangu mimi niongee naye. Kama vipi kesho tujue tunafanyaje. Mimi nitakusaidia, nyamaza Tunda, usilie.
Sawa mbona?
Sawa? Nyamaza kabisa. Yaani si unajua mimi nakutegemea wewe. Nyamaza rafiki yangu. Sawa? Amka basi.
Nakuelewa.
Umekula leo?
Nimeshakula.
Umekula? Haya, basi ngoja mimi nirudi nyumbani, lakini sitaki ulie. Sawa Tunda? Yaani mimi akirudi mume wangu nitaongea naye, alafu kesho tutajua tunaanzia wapi.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini hawezi kufa shemeji, umesikia?
Nakwenda makatani wenjo kwanza, nakwenda sobeani wenjo kwanza, nakwenda makatani wenjo kwanza, nakwenda sobeani wenjo kwanza. Chako majini na njiwa manga, chakula chako majini na njiwa manga.